Ninakusalimu Alhamisi hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba Yesu amekulinda umbali huu. Karibu katika neno siku hii ya leo. Nataka tujifundishe neno kuhusu kuondoka katika hali ya uchungu na kutembea katika roho wa kibali. Walking out of the spirit of bitterness and walking in the spirit of favor. Mara nyingine katika maisha ya mwanadamu kuna mambo yanatendeka na anakuwa na hali ya uchungu katika moyo wake. Anabeba mambo haya na anakaa nayo, yanamfinyilia katika moyo wake, na kila wakati akiona jambo fulani linamkumbusha ule uchungu. Na ni kawaida ya hali ya mwanadamu kubeba uchungu. Lakini nataka nikuambie mpendwa, siku ya leo kuna nafasi ya kuondoka katika hali ya uchungu na kutembea katika roho wa kibali. Walking out of the spirit of bitterness and walking into the spirit of favor. Wakati unatembea katika roho wa uchungu, unafinyika hata afya yako ya kimwili na ya kiroho. Lakini ukiingia katika na kutembea katika roho wa kibali, in the spirit of favor, unatembea mahali pale na unapokea afya ya kiroho na pia afya ya kimwili. Bitterness inakukumbusha mambo yaliyotendeka huko nyuma, but the spirit of favor inakukumbusha vile mambo itakuwa na huku mbele. Bitterness, roho wa bitterness anakurudisha katika mambo ya kale, lakini the spirit of favor, roho wa kibali, anakupeleka katika mambo yatakayotendeka in the future. Nataka tuangazie kuhusu maisha ya Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Kwa kifupi tu uangalie vile maisha yake yalikuwa. Samueli wa kwanza mstari wa Samueli wa kwanza 1 mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Huyu ni Hana. Alikuwa na uchungu moyoni mwake. Kwa sababu gani? Alikaa miaka mingi bila mtoto, na mke mwenza hapa ana watoto, Penina anamdhihaki kila asubuhi, anamdhihaki kila jioni, anamdhihaki. Kumbe ile dhihaka ilikuwa inaingia ndani ya Hana na inaingia kule ndani ya moyo wake na kuleta uchungu. Na kila siku, kila mwaka alikuwa anaenda mbele za Bwana kwa uchungu. Na neno nasema hapa mstari wa 10, akalia akiwa na uchungu. Uchungu ulikuwa unatoka kule ndani. So Hana wakati huu wote alikuwa anatembea katika roho wa uchungu. She was walking in the spirit of bitterness. Alikuwa anamuona Penina hivi, anakumbuka hana mtoto. Alikuwa anaona watoto wa Penina, anaona uchungu, anaona heri wangekuwa watoto wangu. Na ile hali ilikuwa ni ngumu sana kwa Hana. Hata akienda mbele za Bwana alikosa maneno ya kusema. Alilia sana. Hapa tumesoma mstari wa 10, akalia katika uchungu. Na ukiendelea kusoma utaona alilia hivi kwamba alikosa maneno, hadi mdomo wake ukaanza ni kama kububujika. Kuhani mkuu Eli alipokuja na kumtazama, akamwambia, wewe mwanamke, mbona unalewa wakati huu? Hebu angalia, wakati ako na bitterness kule ndani, kile kinamfuata, watu wanaona kama yeye anastahili kurushwa mbali, wanaona kama hastahili. Hata mtumishi wa Mungu anamuona kama ni mlevi, kwa sababu amefuatwa na yale mambo yote yanafuatana na the spirit of bitterness. Ukiwa na spirit of bitterness ndani yako, huna kibali mpendwa. Yeyote ambaye anakuona hata hakuonei huruma, anaona wewe haustahili. Hata wengine wakiketi chini unasimamishwa, unaambiwa wewe simama, huyu akae chini. Kwa nini? Kwa sababu spirit of bitterness inakuondolea kibali. Lakini Hana alipojinena mbele ya kuhani mkuu, akamwambia mtumishi, Mimi sijalewa, ni yale yaliyo ndani ya moyo wangu. Ona, anatoa sasa, anaanza kujinena vile alivyo na uchungu ndani ya moyo wake. Anasema ni uchungu nilio nao, ndio maana ninanena hivi. Mtumishi wa Mungu katika mstari wa 16 akamnenea. Mstari wa 17 akamwambia, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja zako uliyomwomba. Sikia maneno ya mtumishi wa Mungu. Hapo mbeleni alimwambia, wewe umelewa, wewe mwanamke ondoka hapa, ondoa ulevi wako hapa. Lakini Hana alipoondoa uchungu wake, akaumwaga mbele ya mtumishi wa Mungu, akamwambia sasa kilichonikula ni uchungu wa moyo. Naye mtumishi akamwambia, sasa wakati huu nataka uenende kwa roho wa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ulichokiomba Bwana na akupatie, Bwana na akukarimie, Bwana na akuzidishie. Maneno haya ya mtumishi wa Mungu yalimuondoa Hana, akaacha kutembea na roho wa bitterness, akaacha kutembea na roho wa uchungu, na akaanza kutembea na roho wa kibali. He started walking in the spirit of favor. Na kutoka hapo ukisoma Hana yule ambaye hakuwa amekula chakula, mstari wa 18 inasema akatoka akaenda sasa without bitterness, ametoka akaenda akaoga, akaenda akala, akakaa vizuri, kwa sababu sasa ile bitterness imemuondokea na ameanza kutembea in the spirit of favor. Wacha nikwambie mpendwa, ili uweze kupita na uweze kupokea hata zaidi kutoka kwa Mungu, ni lazima uache kutembea katika roho wa uchungu na uanze kutembea in the spirit of favor. Yale ambayo umeyabeba kwa miaka mingi yamwage na useme sasa, I will no longer walk in the spirit of bitterness. Sitatembea tena kwa uchungu huu, nimeubeba ya kutosha. Hana alisema nimetosheka. Kwa miaka mingi nimekuja hapa, hata mtumishi wa Mungu ananiangalia, ananiona mlevi. Akasema nimetosheka with the spirit of bitterness. It is the high time useme enough is enough. Nimetosheka kukaa in the spirit of bitterness. I will now walk in the spirit of favor. It is a matter of deciding. Na uamue, nitaondoka kwa huu uchungu nimetembea nao miaka hii. Nilifanyiwa hivi katika kazi yangu. Ndugu zangu walininyang'anya shamba langu. Hata wafanyikazi wenzangu waliniendea nikafutwa kazi. Mwajiri wangu alinikata mshahara. Utabeba mambo mpaka lini? Yaondoe na useme sasa, I will no longer walk in the spirit of bitterness, but I will walk in the spirit of favor. Na wakati utasema hivyo, maisha yako yatabadilika. Sasa wakati huu watu wengine wanatembea in bitterness kwa sababu biashara zao zimeanguka. Ukitembea hivyo mpendwa, roho wa bitterness atakufuata na atakukumbusha vile ulikuwa unatengeneza faida, lakini hautaitengeneza tena. Amua kutoka sasa kuondoka kwa roho wa uchungu na utembee katika roho wa favor. Ombi langu kama mtumishi wa Mungu ni ya kwamba chochote ambacho umeomba mbele za Bwana na akutimizie, na usitembee tena katika roho wa uchungu, bali utembee katika roho wa favor. There is a spirit of favor, you can walk in the spirit of favor. Na ukifanya hivyo utabarikiwa na utapanuka na utaondoa mambo yote ya uchungu katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe. Bwana, tunakutukuza kwa sababu unatuondolea mambo ya kale, unatuondolea mambo ya uchungu na unafanya tutembee katika roho wa kibali. Ninamwombea msikilizaji wangu wakati huu, hata wengine anapitia katika roho wa uchungu. Msaidie Bwana kuondoa ule uchungu katika moyo wake, na ili aweze kutembea katika roho wa kibali, kama vile Hana aliondoa uchungu katika moyo wake na akabadilika maisha yake. Namuombea msikilizaji wangu pia kubadilika katika jina la Yesu. Chochote ambacho amesimamisha kama ombi mbele zako Bwana, naomba ukamtimizie na atembee katika roho wa kibali katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki.
Ondokea roho wa uchungu, tembea katika roho wa kibali. Amen.